Gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Naona hapa timu ZARI wamecharuka, komenti za watu zimekuwa ni nyingi baada ya hawa kina Juma Lokole kuonekana wanamdiscuss, Wanamwataki sana bosi wao ZARI the Boss Lady kwamba bwana ZARI sasa hivi ndo mwanamke ambaye anamuwaza sana, anamuwaza sana Diamond, au sio?
Wanamwataki sana. ZARI the Boss Lady. Ana msongo wa mawazo sana. Anaenda mpaka kwa waganga.
Anaenda mpaka kwa waganga.
Ila hajapatiwa tu mganga ambaye ataweza kumrudisha Diamond kwake. Hatari mno.
Huyu hapa anasema kwamba Juma Lokole hapa umepita mipaka. Diamond komesha hawa chawa zako. Manake ZARI yuko busy anafanya mambo yake, ana make peace na wewe, lakini hawa watu wanataka kukuchonganisha tena na mwanamke wako. Anasema this is too much. Anasema hata kama ni kiki, ndo kiki ya miaka 7 jamani. Ni ndefu sana jamani, tuacheni haya mambo.
Hata kama ni kiki ya miaka 7.
Ndo kiki ya miaka 7.
Kila mwaka mnamuongelea, kila mwaka ZARI, kila mwaka ZARI, ZARI, ZARI. Ndio maana naambia siku zote wanaomchukia ni wale watu ambao wana maisha ya chini, lakini mtu ambaye ana pesa zake, ana maisha mazuri, hawezi akakaa na kuanza kumwona muongelea ZARI kwa mabaya. Kwa hiyo hiyo issue sio nzuri.
Huyu anasema kwamba kwani ZARI anavyoishi South Africa hawezi kuwafungulia mashtaka sababu anavuka mipaka.
Kwa maana yake barua itoke South Africa, mahakama ya kule itume kama anashtaki kwa
Anza kwanza, kosa itakuwa ni nini? Kumchafua mitandaoni.
kumchafua kwamba ZARI anaposemaga kwamba ameolewa, lakini kwa nini hajakosea? Sasa kwa mfano kusema kwamba ZARI anaposemaga kwamba yeye mara anaolewa, mara ameolewa na nani, ameachika na nani, ameolewa na nani, ni kumshtua Diamond ili Diamond aweze kushtuka, ajilete, ajisogeze. Hiyo sio kosa, ni story tu jamani. Msasa hata wafunge kina Juma Lokole, mbona inakuwa sio mtakuwa mnawaonea bure watoto wa watu. Mtakuwa mnawaonea bure kiukweli. Watakuwa mnawaonea bure.
Utakuwa unaona? Hamna.
Kabisa.
Wapigwe ndani.
Sasa ZARI naye huo muda hana kufunga vijana kama hao wanajitafutia chochote.
Kwa sababu kwamba yani kama anaweza angewafungulia mashtaka hawa watu kabisa kabisa kabisa, angetoa mfano kwa mtu mmoja tu, hata Juma Lokole.
Watu wakajifunza. Wanaomwongea ni wengi, atafunga wangapi?
Huyu hapa anasema kwamba please ZARI Nation, futa hii video kwa sababu unaipa too much airplay.
Okay.
Ipa ya time wakati.
Wakati wanamchafua bosi wetu. Okay.
Sasa kwamba anasemaje? Anasema kwamba yani kama anaweza angewafungulia mashtaka hawa watu kabisa, angetoa mfano wake. Nimerudia comment. Huyu anasema kwamba jamani, si uwatie ndani waache kukutaja mbwa hawa, kama hilo lenye mapengo hilo lina miaka 60 bado linajikuta eti bado libichi. Yani hata hakumwaza Nasibu kwamba yani hata akimwaza Nasibu si baba watoto wake wale ni tofauti na hao wenye walijikondesha wapate nini? Wapate kutamaniwa na kurudiwa na Diamond. Wanamuwaza na hata hawajamzalia. Lazima uwaze na kumuombea aishi maisha marefu, maana ndo furaha ya Tiffah nani. Okay. Umemuelewa kwamba wakina Wema sasa anasema kwamba lazima ZARI amuwaze ili na kumuombea ili aishi maisha marefu, maana ndo furaha ya Tiffah na T, na ya Tiffah na Nillan.
Wakina waliojikondesha, wakina Mespetu na hata hawajamzalia. Na Nillan.
Anasema wanakuambia tafuta pesa ukiachana na mzazi mwenzio, kwamba ukiachana na mzazi mwenzio msinuniane, maana kukosa pesa ndo kunampa mtu makasiriko. Maskini dada wa watu ni mzungu wa rangi mpaka roho. Ana make sure wanaye wanapata mapenzi ya baba na mama, lakini machawa wanamchafua tu. Baba T anatakiwa awaonye, maana watoto wakikua watayakuta kwamba watayakuta na wanaweza kujenga chuki kwa baba, waseme alikuwa hampendi mama yao au alimnyanyasa. Yani na wishi ningekuwa mie ndo ZARI the Boss Lady, wangekoma kutafuta ugali kwa kutumia jina langu. Tena bora wangeongea hao wa kiume, ila huyo Mai najua kama yeye pia ni mwanamke na ana watoto wa kike iwe wake au wanduguze, one day watajuta. Laana zimeanza kutoka.
Yaani mwanamke kwa inaonekana ndo amepata makosa makubwa. Yaani ndo Kafanya kosa kubwa sana.
Wanasema hilo lenye mapengo lenye miaka 60.
Miaka 60. Jamani. Maimasa useme ndio changamoto ya kazi. Kwa hata kama ndio maana kina Juma Lokole sema put nani yule ni nani li Harmonize jeshi. Limwambia puto pido. Puto takupiga makofi. Kwa hiyo limpiga mabita akasema subiri Harmonize. Mbona nipate nini? Usipaniki tu.
Na kosa irushe hii.
Nakwambia hivi, kosa lione hewa. Jamaa alisema Harmonize amesimama kwenye nafasi yake. Kwa hiyo namwambia Zaino yeye chukua hatua. Chukua hatua, afanye maamuzi. Sasa kwa kina Juma Lokole unaweza ukasema wanaishi da, Juma Lokole kaenda hata Morogoro kaa kule vijijini akaanza. Yaani ni kazi tu. Sometimes tu unajua wasema hawa na wenyewe tu wanatafuta riziki. Wanatafuta riziki kwa kuniongelea mimi. Kwa mimi ni kitu kwa sababu
Tena ndo furaha unasema asante Mungu kwa sababu mimi pia ni ajira kwa watu.
kwa watu na umeniwezesha nimekuwa na jina kubwa mpaka naongelewa.
Ndio maana Diamond anasemaga mimi Tanzania hapa ni nimeajiri watu wengi sana wanaonekana na wasioonekana,
Direct na indirect na sionekana. Kabisa. Kwa hiyo Zari naye ujivunie kabisa kuwa ni mtu ambaye
kwamba uwepo wangu duniani nikifa kuna watu watalia, watateseka,
ya wengi sana kwamba yule alikuwa anamuongelea kipindi kile kwenye kipindi chenu hayupo tena.
hayupo tena.
Kwa hiyo mnajikuta mnapata wakati mgumu sana. By the way, inabidi ushukuru kwa sababu kuna watu ambao wanatamani kuwa kama wewe hata waongelewe, lakini yani kuna wengine wanatamani sana na mimi natamani ningejulikana nikaongea kwa mabaya kama kina Juma Lokole, lakini nafasi hawana.
Yule mama mchawi yule, unasema ai safi.
Yeah, safi, nijulikane. Yeah, fresh. Lakini kuja unaweza ni mchawi wewe. Sema mimi sina uchawi wowote. Ile limeshajulikana kwenye media. Kwa hiyo Zari the Boss Lady, usiwe na panic, usiendeshwe na maneno ya mashabiki pia. Kwa fanya hiki na hiki unaokafanya.
Uyasa kwamba yani Zari the Boss Lady, usiwajibu kabisa hao viumbe, utawapa kiki, usiwajibu, hawapumui bila kutaja jina lako. Hapo mwingine akaja akasema kwamba mimi si timu Zari, lakini hii sijaipenda. Anasema kwa nini Diamond anafurahia kuona hili? Anasema Zari ni mama wa watoto wake. Yani anasema kwamba anatakiwa kuwa na furaha na familia yake. Lakini kwa nini kila siku familia ya Diamond ndio inataja jina la Zari vibaya? Anasema lakini vile vile unataja na watoto wake. Anasema hii sio sawa kabisa. Diamond anatakiwa akemee huu upuuzi.
Mara moja.
I see.
Mara akikemea manake Diamond atakuwa anafuatilia kipindi. Okay, lakini nataka tu aishi tu hivyo hivyo. Kaushia, unajua akiongelea inaonekana labda inaonekana yani kama vile ajuage hata kipindi akifahamu, kama ajue kwa anataka kukifuatilia hata siku moja. Kwa yani avunge sijui chochote. Ni hatari sana.
Huyu hapa mwingine akasema kwamba umeongea kweli kabisa. Yaani huyu Zari Nation anajisahau mno, hasa akiona Diamond anajipeleka kwa kina Tiffah. Anasema kutafuta kujibusti, utakuta anamsifia sana Diamond na kumponda Konde. Anasahau kama Diamond ni mtafuta sifa tu, hana lolote. Anasema kwamba bora umsifie huyu Diamond wako, lakini usimlinganishe na Konde na Diamond Platnumz. Usilinganishe Konde na Diamond Platnumz. Sasa hivi hatoboi ng'o kimziki, ushamshinda, aendelee kucheza eti kucheza na wanawake wake tu, kwa sababu Konde tayari asha take over.
Sha take over. Okay.
Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.